J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea, na kikubwa tukiangazia kule CAF Champions League baada ya performance ambayo imeonyeshwa na Young Africans katika mchezo wa awali dhidi ya Vital O ya pale Burundi. Wachambuzi wameanza kuongea vitu vingi sana kuhusu Young Africans performance ambayo ameiona, bao 4-0 katika dimba la Azam Complex Chamazi, na mechi ya marudiano Young Africans wanajiandaa siku ya Jumamosi pale Benjamin William Mkapa, ambapo wanaenda kutupa karata yao ya pili kwenye CAF Champions League dhidi ya Vital O. Wachambuzi wameanza kuzungumzia performance ya Young Africans baada ya dirisha kubwa la usajili hapa ndani kufungwa. Young Africans ambayo ina maingizo mapya ambayo ni quality player. Tukiangalia kwa upande wa Young Africans, ongezeko la wachezaji ambao wenye quality kubwa kama Chama ambaye msimu uliopita alikuwa Simba Sports Club, Duke Abuya kutoka Singida. Tumeshuhudia Prince Mpumelelo Dube ambaye ameshacheza Azam na pia ana uzoefu wa ligi kuu Tanzania bara. Huu ni muuaji kabisa, wanamtegemea pia katika mashindano ya kimataifa. Performance ambayo anaionyesha Aziz Ki baada ya kuongezewa mkataba na baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo msimu uliokwisha. Hapa niko na maoni ya mchambuzi Hans Rafael vile ambavyo amekiona kikosi cha Young Africans msimu huu 2024-25 katika michuano ya CAF Champions League, nafasi ambayo anaiona. Sasa kabla sijakusomea kile ambacho anakiona Hans Rafael, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Pia tuna peji zetu za mitandao ya kijamii, tembelea kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram amewaposti Young Africans maarufu kama Dar es Salaam Young Africans, akiandika ujumbe huu ambao na kusomea hivi sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba msimu huu akili yangu inaniambia Yanga watafika nusu fainali ya CAF, sio utani, Yanga wana kikosi imara sana. Imagine msimu uliopita Yanga hawakuwa na Yao, Aucho, Pacome, lakini bado hawakuruhusu goli ndani ya dakika 180 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Msimu huu Yanga wana ongezeko la wachezaji kama Dube ambaye ni muuaji ndani ya box, wana Baleke ambaye anakupa mikimbio sahihi na magoli ya vichwa, wana Boka ambaye ni cross mastermind, bila kumsahau Dynamo midfielder Duke Abuya. Msimu huu Yanga hawana uoga wala ugeni wa mashindano, hivyo wana fear factor kwa wapinzani. Don't get me wrong, msimu huu Yanga wana kikosi cha kufika nusu fainali CAF. Hivyo ndivyo ambavyo anamaliza Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram kile ambacho amekiandika. Naweza nikarejea tena kukisoma ili uweze kutathmini vizuri, akisema kwamba msimu huu akili yangu inaniambia Yanga watafika nusu fainali ya CAF, sio utani, Yanga wana kikosi imara sana. Imagine msimu uliopita Yanga hawakuwa na Yao, Aucho, Pacome, lakini bado hawakuruhusu goli ndani ya dakika 180 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Msimu huu Yanga wana ongezeko la Dube ambaye ni muuaji ndani ya box, wana Baleke ambaye anakupa mikimbio sahihi na magoli ya vichwa, wana Boka ambaye ni cross mastermind, bila kumsahau Dynamo midfielder Duke Abuya. Msimu huu Yanga hawana uoga na ugeni wa mashindano, hivyo wana fear factor kwa wapinzani. Don't get me wrong, msimu huu Yanga wana kikosi cha kufika nusu fainali CAF. Hiko ndicho kitu ambacho alikiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram, vile ambavyo anaiona Young Africans ya msimu wa mwaka 2024-2025, maingizo ambayo yanaipa Young Africans jeuri ya kufika mbali zaidi baada ya msimu uliopita kuweka malengo katika hatua ya makundi, yani kufika makundi, lakini walifika mpaka hatua ya robo finali, tofauti na matarajio ambayo waliyahitaji wao. Sasa Hans Rafael anakuambia msimu huu Young Africans ina kila sababu, kila fact ya kufika hatua ya nusu fainali CAF Champions League, ambapo tunaona katika misimu kadhaa Timu za Tanzania hazijafika katika hatua hiyo. Tumeona mara nyingi robo fainali wameingia Simba Sports Club wakiitafuta nusu fainali kwa misimu kadhaa, ikiwa pia ndio malengo yao ambayo wamejiwekea, lakini hawakufika. Msimu uliokwisha pia Simba walijiwekea malengo yao ya kufika. Young Africans sasa wamejiwekea malengo ambayo ya kufika hatua ambayo waliishia msimu uliopita na kupitiliza zaidi. Kwa hiyo wachambuzi hapa nyumbani kama Hans Rafael, yeye anaona Yanga ina kila sababu ya kufika nusu fainali ya CAF Champions League. Maoni yako nipe hapo chini, niandikie. Unaiona Young Africans kufika hatua nusu fainali kwa kikosi ambacho wamesajili msimu huu 2024-2025? Niandikie maoni yako, lakini kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Na udhamini mkubwa Sullivan Provost Boys Secondary School wanatupa udhamini huo, ambapo wameanza kutangaza nafasi za kujiunga na masomo msimu wa mwaka 2025 katika shule yao ya vulana ambayo inapatikana pale Kibaha, mkoa wa Pwani, Kibaha kwa Matias. Ukifika pale stendi ukiulizia kwa bodaboda au mtu yoyote Sullivan Provost Boys Secondary School inapatikana wapi, utaelekezwa pale Kibaha kwa Matias. Inatoa michepuo ya science, biashara na sanaa, lakini kizuri pia wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri katika masomo yake kwa kila kidato, hususan kidato cha 4. Kila mwaka wanafunzi wanapata alama zote nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, pia wakiwa na walimu wa michezo mbalimbali ambao wanafundisha pale shuleni. Wana mandhari nzuri, mabweni ya kisasa, vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara na maktaba kwa ajili ya kujisomea. Kwenye Instagram @SullivanProvostSchools, kwenye website ni www.sullivanprovost.ac.tz. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu @SullivanProvostSchools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.